Kutokana na ajali mbalimbali zinazopelekea watu kuumia, wakati mwingine kupoteza maisha, taasisi isiyo ya kiserikali ya Ummy Blood Donors inayojihusisha na uchangiaji wa damu kwa kujitolea pamoja na taasisi ya Red Cross Society kwa kutambua umuhimu wa damu kwa wenye uhitaji, wametembelea hospitali ya Muhimbili kitengo cha mifupa MOI na kuchangia damu kwa kujitolea ili kuokoa maisha kwa wagonjwa haswa wanaopata ajali mbalimbali.
Leo tuko hapa katika viwanja vya Muhimbili, tupo hapa kwa ajili ya taasisi ya mifupa MOI. Tupo hapa kwa ajili ya kuhamasisha na kuchangia damu salama kwa wagonjwa ambao wako hapa ambao hawana ndugu, wengine wanatoka mikoani wanakuja hapa. Kwa na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhamasisha na kuchangia damu. Na nitoe wito kwa jamii, naomba vijana wenye umri ambao wanaona sasa wako salama waweze kuchangia damu, wafike kuja kuchangia damu, na sio lazima tu uje hapa. Nenda kituo cha afya, nenda Temeke, Muhimbili, kila sehemu ambayo ni kituo cha afya, nenda kachangie damu, uokoe maisha ya wahitaji.
Kuchangia damu kunaweza kukokoa maisha ya wengi. Wengi wanapata maajali, watu wanafanyiwa operation wanakosa damu. Kwa kupitia zoezi ambalo tumelifanya leo, tunaamini tunaenda kusaidia watu wengi ambao walikuwa na uhitaji wa damu. Napenda kuhamasisha jamii wajitoe kukitokea mazoezi kama haya ya kuchangia damu. Kwa kweli kuchangia damu huweza kuokoa maisha ya wengi.
Kwa siku ya leo nimeweza kuweka chupa 5 za kuchangia damu, maanake nimeweza kuchangia mara 5. Hii ina maana kwamba kuchangia damu hakuleti madhara ya aina yoyote. Tangia nimeanza kuchangia mwaka 2018 mpaka leo sijaweza kupata madhara ya aina yoyote.
Katibu wa taasisi ya Ummy Blood Donors ndugu Juma Mohamedi amewataka wananchi kujitokeza kuchangia damu, kwani ni afya pia ni sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ninachoambia mimi kwamba kuchangia damu kwanza yenyewe ni afya. Kuchangia damu ni afya, na ukizoea kuchangia damu nadhani unakuta ni kama vile kawaida, kama mtu anavyozoea labda michezo mingine tu, kama mimi nikitoka zangu kazini lazima labda niende kwenye draft au kwenye mpira wa miguu. Wengine nasema wajiunge, wakae, kwa sababu uchangiaji ni hiari. Wakae wafikirie kwa nini sisi tunafanya hivi. Na sisi binadamu kama wao, na hakuna kiwanda cha damu. Viwanda vya damu ndio sisi wenyewe wanavyotuona.
Unajua, tunajaribu kuhamasisha na kuelimisha watu kwamba damu haina kiwanda damu duniani, na damu ingawa ni nyekundu lakini haina rangi, haina kabila, haina itikadi, kwamba damu ya mpenzi wa Simba inaweza kwenda kumsaidia mpenzi wa Yanga, damu ya mpenzi wa Yanga inaweza kumsaidia mpenzi wa Simba.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa MOI ndugu Respicious Boniface amesema kwa siku zinahitajika chupa zaidi ya 25 na kuwataka wananchi waendelee kujitolea kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wengine.
Upatikanaji wa damu tunapata kwa asilimia 87 kwa sasa hivi, lakini kama ulivyosema vizuri hapo katikati hapo kidogo hali ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya watu, kama nilivyosema, ni watu kujitolea kuja kutoa, hakuna kiwanda. Sasa ilitokea kipindi watu unajua kuna maneno yanasema sijui unafanywa hivi, unapimwa hivi, hapana. Kwa hiyo watu walikuwa kama vile wazito kuja kuchangia.
Pamoja na kuchangia damu, pia waliweza kutembelea wagonjwa na kuwapa pole, ikiwa ni kuwafariji pamoja na kuwapa moyo, kwani Mungu yu pamoja nao. Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.